Tumekuwa tukitoa elimu kwa wananchi mbalimbali. Tunawasihi kwamba mapambano dhidi ya rushwa ni jukumu la kila mwananchi, kwa maana kwamba haimaanishi kwamba TAKUKURU tunajivua kwenye mapambano, isipokuwa tunamaanisha kwamba kila mwananchi analo jukumu la kupambana na rushwa kwa kutoa taarifa za vitendo vya rushwa.
Kesho tutakuwa na mbunge wa jimbo la Serengeti Mheshimiwa Hamza Kibwana Mchana atakuwepo hapa.
Ili kutokomeza rushwa, ni lazima watu wawe tayari kutoa taarifa za vitendo vya rushwa ili taarifa hizo ziweze kufanyiwa kazi.
Kwa hiyo pia ndio kliniki.
Kwa hiyo mwananchi anapokuwa ametoa taarifa, anakuwa ametimiza jukumu lake, basi inabaki kazi ya TAKUKURU kufanya uchunguzi ili kubaini vitendo hivyo kama ni sahihi, na endapo ikithibitika sio sahihi, basi taarifa hizo zinaachwa kama zilivyo.
Tuendelee kuzunguka kwenye mabanda ili tuhudumiwe. Nenda pale kwa Rose anauza dawa mbalimbali, fika kwa Rosena anauza dawa mbalimbali, lakini fika kwa Miti Yetu Clinic pale pia unapata dawa za asili.
Lakini pia ujumbe ambao tumebeba katika siku ya leo katika banda hili ni pamoja na kuwasa wananchi kushiriki katika uchaguzi kwa maana ya kuwapigia kura wagombea ambao watajitokeza, wale ambao watakuwa na sera nzuri pamoja na dira nzuri ya kuleta maendeleo. Tunawasa wananchi kwamba wasijihusishe na vitendo vya rushwa, kwani vitendo vya rushwa katika uchaguzi vinasababisha tunapata viongozi wasiofaa. Na nitoe rai kwa wananchi kwamba kipindi hiki tuko macho, TAKUKURU tuko tayari kupambana na watu wale wote ambao wanatoa rushwa kwa wakati wa uchaguzi. Kwa hivyo wananchi tubadilike mawazo, tuchague viongozi ambao ni bora kwa njia ya uwazi, lakini sio kwa sababu tunapewa kitu chochote kama chumvi, kanga na vitenge, vitu ambavyo ni vidogo sana ambavyo havina thamani ukilinganisha kwamba mgombea unayemchagua anakaa madarakani miaka 5, lakini 10,000 inakufanya uuze utu wako. Kwa hiyo kutokupokea rushwa wakati wa uchaguzi ili kumpigia mgombea kura ni sawa na kuuza utu wako. Ina maana kwamba huyu mgombea atakapopata nafasi hiyo atatafuta namna ya kurudisha fedha yake, kitu ambacho sio sahihi. Ina maana tunatengeza uongozi ambao tayari ni viongozi wa rushwa.